Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nachokifanya ni kukusogezea hatua kwa hatua. Rais wa Marekani Donald Trump atafanya mkutano na timu yake ya usalama ya taifa Machi 3 kujadili na ikiwezekana kuchukua hatua kuhusu Ukraine, gazeti la New York Times linaripoti likimnukuu afisa wa Marekani. Kulingana na gazeti hilo, hatua hizo zinaweza kujumuisha kusimamishwa au kugairi misaada ya kijeshi kwa Kiev iliyokubaliwa wakati wa utawala uliopita wa Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth pia watahudhuria mkutano huo, chanzo kiliambia The New York Times. Mnamo Februari 28, Zelensky alifika ikulu ya White House kwa mkutano na rais wa Marekani Donald Trump. Wakati wa mazungumzo hayo mbele ya waandishi wa habari, kulizuka mabishano kati yao, ambapo Trump alionyesha tabia ya Zelensky ya dharau dhidi ya Marekani, na makamu wa rais wa Marekani JD alisisitiza kutokuwa na shukrani kwa Zelensky kwa Washington kwa msaada unaotolewa kwa Kiev. Vile vile, matokeo ya mkutano wa viongozi wa nchi kadhaa za Ulaya mjini London ni hatari kwa sababu waliamua kuendeleza mzozo wa Ukraine na kuisukuma nchi yenyewe. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema viongozi wa Ulaya waliamua mjini London kwamba wanataka kuendelea na vita badala ya kuchagua amani. Waliamua kwamba Ukraine lazima iendeleze vita. Hii ni mbaya, hatari na ina makosa. Hungaria inasalia upande wa amani, Orban aliandika kwenye ukurasa wake wa X. Waziri Mkuu wa Hungaria hakualikwa kwenye mkutano wa kilele wa Jumapili huko London, ambapo mwendelezo wa msaada wa kijeshi kwa Kiev ulijadiliwa. Waziri wa mambo ya nje Peter Szijjarto alisema kuwa Hungaria haitakwenda huko kwa sababu ni wafuasi tu wa kuendelea kwa uhasama wanaopanga kukutana huko. Kulingana na yeye, Hungaria kinyume chake inaunga mkono mazungumzo kati ya Urusi na Marekani ambayo inapaswa kusababisha suluhu la amani la mzozo wa Ukraine. Vile vile, Ufaransa na Uingereza zinapendekeza kusitishwa kwa mapigano kwa mwezi mmoja nchini Ukraine ambayo itatumika kwa mashambulizi ya anga, bahari na miundombinu ya nishati. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema katika mahojiano na gazeti la Le Figaro. Kulingana na rais, pendekezo hilo halitaathiri mapigano ya ardhini, kwani urefu wa mstari wa mbele unalinganishwa na umbali kutoka Paris hadi Budapest, na hivyo kufanya kwa vigumu sana kuthibitisha ufuasi. Hayo yakiendelea, viongozi wa Ulaya wanapanga kukusanyika kwa ajili ya majadiliano ya Ukraine na usalama wa Ulaya mara nyingi zaidi, labda kila baada ya wiki mbili au tatu. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan anasema kufuatia mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi za magharibi mjini London. Anasema kwa sasa viongozi wa Ulaya waliotembelea Marekani wamekutana ili kujadili hatua za ufumbuzi. Wamezipa timu zao za kiufundi kazi ya kutafuta ufumbuzi wa tatizo. Mikutano hii itaendelea katika siku zijazo. Kama tunavyoelewa, itakuwa ya mara kwa mara zaidi. Hivyo ina maana kwamba itafanyika si kila baada ya miezi 6 na si kila baada ya miezi miwili, lakini labda wiki 2 au 3, alisema. Sera ya Marekani ya wiki za hivi karibuni imezua maswali miongoni mwa viongozi wa Ulaya, hasa kuhusu suala la Ukraine na usalama wa Ulaya kwa ujumla. Waziri huyu alisema, hili limejadiliwa kwa uwazi hapa, bila shaka tunafuatilia kwa karibu majadiliano haya. Sote tutaona kama kutakuwa na makubaliano ya amani kuhusu Ukraine ikiwa Ulaya itakuwa na usanifu mpya wa usalama katika muktadha huu. Alionyesha matumaini kwamba kutakuwa na usitishaji vita mara moja nchini Ukraine na kufuatiwa na makubaliano ya kudumu ya amani. Vile vile, Canada inazingatia chaguzi zote za kuhakikisha usalama wa Ukraine ikiwa ni pamoja na kutuma wanajeshi nchini humo. Waziri Mkuu Justin Trudeau anawaambia waandishi wa habari mjini London kufuatia mkutano wa viongozi wa nchi za magharibi wanaojishughulisha na mzozo wa Ukraine. Kila kitu kiko mezani, alisema kwenye hotuba ya television alipoulizwa kama Canada inaweza kutoa wanajeshi kwenye misheni nchini Ukraine. Vile vile, rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ametoa wito wa kutoa silaha nyingi kwa Ukraine na kuifanya kuwa nungu wa chuma ambao hautaweza kumezwa na adui yeyote wa siku zijazo. Ametoa kauli hiyo kufuatia mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi za magharibi mjini London. Viongozi wa Umoja wa Ulaya watazingatia hatua madhubuti za kufanikisha mageuzi haya ya Ukraine na kuharakisha uwekaji silaha wa Ulaya watakapokutana mjini Brussels mnamo Machi 6, von der Leyen alisema. Afisa huyo alisema silaha pamoja na usaidizi wa kifedha, msaada wa miundombinu ya nishati na utoaji wa dhamana ya usalama inapaswa kutoka kwa EU na NATO. Von der Leyen pia alitoa wito kwa nchi za EU kuipatia Ulaya haraka silaha kwa kuanzisha mbio mpya ya kawaida ya silaha. Wazungu wote wanapaswa kuwekeza katika ulinzi na kuendesha kuongezeka kwa tasnia ya ulinzi, alisema. Uingereza imetia saini mkataba mpya wa kiuchumi na Ukraine kwa mkopo wa dola bilioni 2 kununua makombora ya ulinzi wa anga.
Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema baada ya mkutano na viongozi wa Ulaya kuhusu Ukraine. Anasema, ninatangaza mpango mpya ambao unaruhusu Ukraine kutumia paundi bilioni 1.6 sawa na dola bilioni 2 za UK Export Finance kununua zaidi makombora F5 ya ulinzi wa anga ambayo yatatengenezwa Belfast. Pia alikumbuka kuwa siku ya Jumamosi London na Kiev zilitia saini mkopo wa paundi bilioni 2.26 sawa na dola bilioni 2.8 kutoka kwenye mali iliyohifadhiwa ya Urusi. Makubaliano ya mkopo huu yalifikiwa mwishoni mwa mwaka 2024. Starmer alisema hapo awali kwamba mnamo 2025 London ingepatia Kiev rekodi kubwa ya paundi bilioni 4.5 sawa na dola bilioni 5.7, ambapo bilioni 3 zitatengwa kutoka kwenye bajeti ya ulinzi ya nchi hiyo na pesa iliyobaki itakuwa sehemu ya mkopo wa paundi bilioni 2.26 kutoka kwa mapato ya mali iliyohifadhiwa ya Urusi. Vile vile, ukweli wa Ukraine ni kinyume cha demokrasia na uhuru, hata kama serikali ya Kiev na washirika wake wa Ulaya wanasema wanapigania maadili haya haya. Mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa wa Marekani Tulsi Gabbard anasema kupitia Fox News, tunazungumza juu ya nchi nyingi za Ulaya na Marekani mwenyewe ambaye anadai kusimama na kupigania sababu ya uhuru na demokrasia, wakati tunaangalia kile kinachotokea katika ukweli katika nchi hizi na vile vile kwa serikali ya Zelensky huko Ukraine ni kinyume kabisa. Mna kufutwa kwa uchaguzi nchini Ukraine, mna vyama vya kisiasa vilivyonyamazishwa au hata kufanyiwa uhalifu au kutupwa gerezani. Mna uhuru wa dini, makanisa yanafungwa. Mna upinzani wa kisiasa unaonyamazishwa. Mna udhibiti kamili wa serikali kwa vyombo vya habari. Gabbard aliendelea. Je, yanaendana na maadili ambayo wanadai kukubaliana nasi, maadili ambayo Rais Trump na makamu wa Rais JD wanasimamia? Na hizo ndizo tunu za uhuru, amani na usalama wa kweli, alisema. Utawala wa Marekani unafahamu vyema kwamba haitakuwa kazi rahisi kufanya mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini unataka kujaribu kufafanua msimamo wa Russia juu ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema, sote tunaelewa kuwa Putin hatakuwa mpatanishi rahisi katika swala hili. Sote tunapata hilo. Lakini inabidi tuanze mchakato ili kuona kama kuna jambo linalowezekana, alisema katika mahojiano na ABC News. Alibainisha kuwa Washington na Moscow hazijazungumza kwa muda wa miaka 3 na sasa Washington inataka kujua msimamo wa Moscow kuhusu mpango unaowezekana wa kutatua migogoro. Vile vile, Volodymyr Zelensky inaelezwa kwamba lazima atambue umuhimu wa mazungumzo ili kumaliza mzozo nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani anasema migogoro hii si rahisi kusuluhishwa, tunapata, lakini huwezi kuitatua hata kidogo ikiwa kuna hata mchakato wa kujaribu kuisuluhisha, ikiwa huna wahusika kwenye meza. Na hivi sasa hilo limekuwa lengo letu. Imeelezwa kwa wazi kwa Ukraine na wazungu na kila mtu mwingine ambaye anataka kujua kwa wiki sasa. Kwa wiki kadhaa sasa, na aliambiwa kuwa ni jambo la pekee kufanya mahojiano na hilo. Cha kusikitisha ni kwamba Rais Zelensky hakuweza kujizuia katika swala hilo. Natumai haya yote yanaweza kuwekwa upya. Natumai atakuja kutambua kwamba kwa kweli tunajaribu kuisaidia nchi yake hapa kabla hajakumbwa na maelfu ya majeruhi zaidi, alisema, akiongeza kwamba watu milioni 3 tayari wameondoka Ukraine. Je, wataweza kurudi? Alibainisha. Vilevile serikali ya Hungaria imethibitisha kuwa Waziri Mkuu Viktor Orban ametoa barua kwa Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa akitaka mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Umoja wa Ulaya na Urusi. Kama ifuatavyo kutoka kwenye barua hiyo ambayo imewekwa kwenye tovuti ya serikali, Waziri Mkuu wa Hungaria pia alitoa wito kwa Umoja wa Ulaya kuunga mkono azimio hilo la kutoegemea upande wowote kuhusu Ukraine ambalo lilipitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tarehe 24 Februari. Nina hakika kwamba Umoja wa Ulaya kwa kufuata mfano wa Marekani unapaswa kuingia katika majadiliano ya moja kwa moja na Urusi juu ya usitishaji wa mapigano na amani endelevu nchini Ukraine. Pia alibainisha kuwa kuna tofauti za kimkakati ndani ya Umoja wa Ulaya katika mtazamo wetu kwa Ukraine ambazo haziwezi kuunganishwa. Ndio maana kwa maneno yake ni jambo lisilowezekana kwamba mwafaka unaweza kufikiwa katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya Machi 6. Hivyo alipendekeza kuwa mkutano huo utoe taarifa fupi tu ya kuidhinisha azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la tarehe 24 Februari. Azimio lisiloegemea upande wowote haliweki jukumu la mzozo wa Ukraine kwa pande zote. Liliungwa mkono na Urusi, China, Marekani na wanachama wengine 7 wa Baraza la Usalama, huku wajumbe 5 zikiwemo Uingereza na Ufaransa zikisusia kupiga kura. Hati hiyo inataka kusitishwa mara moja kwa mzozo huo na amani ya kudumu kati ya Ukraine na Urusi. Vile vile, Serbia inaamini kuwa haiwezekani kutuma askari wa kulinda amani nchini Ukraine bila idhini ya Urusi. Naibu waziri mkuu wa Serbia Aleksandar Vulin anasema, hapana, bila shaka haiwezekani bila ridhaa ya pande zote mbili. Hatua kama hiyo itamaanisha kwamba wanajaribu kulazimisha uwepo wao wa kijeshi katika ardhi ya Ukraine ya Urusi. Nina hakika hili haliwezekani. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kuwa majadiliano barani Ulaya kuhusu walinda amani wa Ukraine hayafai kuendelea kuchochea Kiev kwa vita dhidi ya Urusi. Mpango huu wa kuwatambulisha walinda amani nchini Ukraine unaendelea kuchochea Kiev kwa vita dhidi yetu, alisema katika mahojiano na Krasnaya Zvezda. Vile vile, mfumo wa makombora wa kupambana na ndege wa BUK wa kundi la Mashariki umeharibu makombora machache ya NATO yaliyotolewa na Ukraine yaliyorushwa na kwenye anga katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Nikinukuu, anasema mfumo wa makombora ya kuzuia ndege ya BUK ya kundi la vita Mashariki ilizuia shambulio la anga la adui na kuharibu makombora ya kurushwa na NATO ya Ukraine juu ya DPR. Kulingana na wizara hiyo, baada ya kugundua shabaha za ndege zinazosonga walipokuwa wakikaribia nafasi ya wapiganaji wa Urusi, mwendeshaji wa mfumo huo aliweza kurusha makombora ya kuongozwa na ndege na kushambulia malengo hayo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.